Yaani hiyo kwa mfano hiyo nani? Hiyo ya hizo amri 10. Nimesumbuliwa sana. Muulize amri 10 zilitokana na nini?
Amri 10 za Wakemeti. Amri 10 ni za Wakemeti. Kemeti ambayo ndio hiyo inaitwa leo.
Kwani Kemeti ilikuwa ni na Islam na Christianity.
Dini hizo zilikuwa hazipo. Kemeti kulikuwa na dini yao wanamwabudu Mungu Amon au Amen. Umeelewa bwana?
Amen.
Amen.
Ndio nasema amen, amen, amen la.
Amen Ra. Ana hekalu lake.
Ndio ile Waislamu wanasema amen, Wakristo wanasema amen.
Ana hekalu lake linaitwa Epetesuti. Ukienda Dendera, ukienda
Sasa hizo 42 zilishushwa na nani? Ndio hizo zilishushwa na Mungu.
za wasomi mafilosofa wa Kigiriki waliondoshewa na Mungu wao Ptah. Ptah, PTHA.
Lakini hamna amri iliyoshushwa na Mwenyezi Mungu.
Amri Mungu kadondosha wapi kitabu? Hizo amri zote wanaandika wanadamu.
Waga ni mastori.
Watu wenye akili nyingi wanatengeneza mwongozo kwa wanadamu.
Ila kwamba Mungu alishusha.
Mungu hajawahi kushusha kitabu wala kushusha kalamu ya kuandikia karatasi yoyote.
Hiyo anavyosema alishusha, afu Wakristo wanasemaga alishusha 12.
Wakristo wana amri 10.
Hivi ni 10, ni 10.
Waislamu nao wana amri 10. Amri zao hapa ndio naangalia baba mmoja wa creation ya hizi dini mbili.
Kwani na amri 10 za Waislamu na Wakristo lakini hazifanani.
Wakristo na Waislamu amri zao zinafanana. Zinafanana. So amri ni zile zile kama sheria ya serikali.
Na hizo 40, 40, 32 zienda wapi?
Sio 32, 42.
Si ndio wakachukua 10.
Wakachukua 10.
Zingine zilienda wapi?
Zingine wameziacha, wameziona hazifai kwa sababu ukijumlisha zote zinakwenda zinaweza kupata amri 5. Kwa sababu zote zinaweza maana ikawa sawa. Kwa sababu katika amri 10 za Ukristo na Uislamu ukizichanganua zote ni amri 5 tu. Zilizobaki zote ni amri moja inakuwa na nguvu mara tatu. Umeelewa sijui?
Amri moja?
Zile amri 5, amri 10 za kwenye Korani za kumtii Mungu, ukienda kuzihesabu zile amri, usizini, usiibe, usitamani cha mwenzako, usiseme uongo, hivi vyote ni sheria ya mwanadamu, maisha yake halisi kila siku, ambayo hiyo haiwezi kuwa amri, ni mambo ya kawaida tunaendana nayo, ni maisha reality.
Usiseme uongo. Ni maisha yani. Kwa kweli unajua kuna vitu vingine ni uongo.
Think before you do that.
Usiseme uongo. Hao.
Bila uongo dunia haiwezi kwenda.